Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji. Habari za asubuhi, bila shaka umeamka salama na mzima wa afya. Huu ni uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo ikiwa ni Oktoba 31 mwaka 2023. Karibu sana, tuende tukatizame yale yote yaliyopewa nafasi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, au sio? Kabla tujaendelea, ni kukumbushe tu uweze kufanya kitu kimoja, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, au sio bana? Oh yes, moja kwa moja twende kwenye magazeti yetu siku hii ya leo. Juu ya meza yetu tunayo magazeti kadha wa kadha, ambapo mkononi ninalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari mbalimbali zikiwemo picha zinazoonyesha watu, viongozi na mambo mengine mengi ambayo yako hapa kwenye story hii. Gazeti hili linasema askofu akemea unafiki kwa rais. Askofu akemea unafiki kwa rais. Anataka wasaidizi wa Rais Samia Suluhu Hassan walio karibu zaidi kuweza kumshauri bila kuweka unafiki wowote ule. Ndo kitu ambacho zaidi ameweza kukizungumzia, ameweza kukiongelea askofu huyu. Lakini risasi 15 zilivyotua mwilini mwa bosi usalama wa taifa. Hayo ni mauaji ya simanzi kwelikweli, risasi 15 kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini utata, mkuu wa shule akidaiwa kuwatomasa wanafunzi wake. Mkuu wa shule akidaiwa kuwatomasa wanafunzi wake. Huyu ni mwalimu mkuu wa shule huyu, lakini yeye ameenda mbali zaidi akaona isiwe shida, anatuhumiwa ama anadaiwa kuwatomasa wanafunzi wake yeye mwenyewe. Habari nyingine anasema Dr. Tulia, kuna watu walitaka nisichaguliwe. Sawa, ni mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge duniani IPU. Yes, ameweza kutoa neno kutokana na hicho ambacho kinaendelea baada ya kuona watu wengi walikuwa hawataki yeye aweze kufanikiwa ama kuchaguliwa kuwa kwenye nafasi hiyo. Hilo ni gazeti la Mwananchi, unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa nafasi zaidi na kuandikwa huko. Tulipe kisogo gazeti hili, tukamate gazeti jingine ambalo ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Gazeti la Habari Leo linasema Tulia, sera Tanzania zimenipa ushindi. Amshukuru Samia, akelwa kampeni chefu. Majaliwa asema nchi itamtumia ajenda UN. Lakini pia Majaliwa ataka kudhibiti viwanja vya ndege. Tanzania yaongoza bei ya korosho Afrika. Hili ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo siku hii ya leo Oktoba 31 mwaka 2023. Gazeti la Nipashe ndio gazeti ambalo ninalo kwenye mikono yangu. Linasema asilimia 15 ya walioolewa wana wanawake wenza, yaani asilimia 6 ya waume nchini wanawake zaidi ya mmoja. Da hatari kwa ujauzito kuharibika. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili, kukiwa na picha inaonyesha wanadada mwanaume pamoja na wanadada wawili, hao ndio wenza wawili inasemekana. Lakini kipimo kubaini hatua ya awali saratani matiti chaletwa Zanzibar. TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa kuanzia leo. Kwenye upande wa kimichezo, Baleke, Aziz Ki, Raha, Nabi, Simba, Yanga. Ukurasa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndio limeandika hayo kwenye ukurasa wake wa mbele. Unaweza kukamata nakala yako hivi sasa gazeti hili la Nipashe na wakasoma zaidi yale mengi yaliyoandikwa kwenye kurasa za ndani. Gazeti la Majira ndio linachukua nafasi hivi sasa, gazeti huru la kila siku hili linasema Spika Dr. Tulia aishiwa uvumilivu. Spika Dr. Tulia aishiwa uvumilivu. Lakini saba kortini kwa tuhuma za utekaji mwanamke. Tanzania ya nne kwa usalama wa anga Afrika. Lakini mshauri wa Rais Dr. Samia aonye viongozi na makampuni. Hilo ni gazeti la Majira Gazeti huru la kila siku likiwa limeandika hayo. Mkononi nalo gazeti la Uhuru ukweli daima linasema Rais Mwinyi aviasa vikosi vya SMZ. Mwenyekiti UWT akemea ubakaji watoto Zanzibari. Lakini Kinana afunguka sifa tano za Therote. Bila shaka ni yule bosi ambaye alipigwa risasi. Dr. Tulia atema nyongo baada ya ushindi wa IPU. Majaliwa atoa maagizo TCAA. Majaliwa atoa maagizo TCAA. Hilo ni gazeti la Uhuru, unaweza kujipatia nakala yako na ukaweza kulisoma zaidi kwa undani ni kipi ambacho kimeandikwa na kupewa nafasi zaidi siku hii ya leo. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, Biteko ataja faida wanachama Irena, lakini rais wa Ujerumani awasili nchini kwa ziara ya kikazi. Kukutana na mwenyeji wake Rais Dr. Samia na kufanya mazungumzo. Anasema atatembelea pia vijana wanaofanya ubunifu wa teknolojia ya akili bandia. Pia atatembelea makumbusho ya vita vya Majimaji mkoani Songea. TANROADS yatoa mafunzo kwa wahandisi wapya kabla ya kuingia kazini. Mradi wa TESP umesaidia kuinua elimu. HESLB yatakiwa kutafakari mikopo fani ya usafiri wa anga. Gazeti la Machinga hili likiwa linasema hayo. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kwenye zile kurasa za ndani ni kipi ambacho kinapewa nafasi na kuzungumzwa zaidi kwenye gazeti hili. Lakini mkononi ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari linasema Biteko amwaga faida za Tanzania kujiunga na IRENA. Lakini pia madini ni utajiri, anasema makubwa yafanyika. Kinana atema cheche mazishi ya Thelote. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimepewa nafasi zaidi siku hii ya leo. Gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika linasema mkurugenzi TanTrades Mungu mtu, lakini utapeli wa shilingi milioni 500, diwani akwamisha kesi ofisini kwa DPP. DAWASA yaonyesha njia gridi ya taifa ya maji, lakini wafugaji wavamia kituo kupola mifugo. Mchengerwa shida si sheria ya data. Okay, Mchengerwa shida si sheria ni dati tu. Huyo ni Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. Lakini Tanzania mjumbe baraza tendaji UN WTO. Kwenye upande wa michezo, gazeti la Mwanaspoti michezo limeweza kuandika hapa, linasema dabi yampa mzuka Max Nzengeli, lakini nani aanze, Phiri au Baleke? Friends of Simba waingia kazini kuimaliza Yanga Sport Clubs. Lakini pia alama mpya ya Mwinyi Zanzibari. Anasema mfanano wa Onana umeanza kunitisha. Hili ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika hayo machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye kurasa za ndani. Unaweza ukapata nakala yako na kisha ukasoma zaidi yale yote ambayo yameweza kupewa nafasi kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 31 mwaka 2023. Unaweza ukachukua gazeti lako na kisha ukasoma yale ambayo yameweza kuandikwa siku hii ya leo na ukaweza kufahamu mengi zaidi kwenye magazeti ya leo. Kabla sijamaliza, ni kusihi kitu kimoja tu, endelea kubaki na sisi, endelea kuwa sehemu ya familia hii ya Mashwishwi TV kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia bonyeza ile alama kengele kwa ajili ya kujipatia notification ya taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipandisha ndani ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili. Maelfu ya Watanzania, maelfu ya watu tayari wametuamini na kutupa hiyo dhamana ya kuweza kuwapa kile kilicho bora zaidi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Haijalishi ni muda gani, ni masaa 24 tunakuwa tunazileta habari mbali mbali kupitia hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Asante, uwe na wakati mwema na uendelee kutusikiliza na kutufuatilia pia.